Ni Jumatano, tunaingia katika ukumbi wa swala kuu leo. Na kwenye swala kuu Jumatano ya leo, dada amekutana na jamaa na wanapendana Munai.
Yes.
Lakini anasema kwamba surely ameona hata hii uhusiano haiwezi enda naye mahali. Huyu jamaa ni mganga.
Mganga.
Wa mitishamba.
Yes. Shida iko wapi Tina?
Anasema kwamba ai, unikute.
Mganga ana shida gani Tina?
Unikute.
Ai, siku hizi hata mtu anakaa na mwizi wa kula. Mbona mnapendana Tina?
Akiwa ni mjinga.
Si bado ni mwizi tu. Unajua ai. Mganga Tina ai, huyo si mtu wa kuacha.
Mganga Munai.
Kwanza Tina hakunanga watu kula vizuri kama Tina bibi za waganga.
Ati sasa upeleke, sikatai.
Sababu kwa wiki
I'm just thinking the idea of taking someone to your parents' place. Mwambie, anafanya kazi gani? Ah, huyu ni mganga ni mganga.
Usemi mganga, sema tu daktari wa kienyeji ama mitishamba. Usiweke hiyo jina mganga.
Kwa sababu ukienda mimi nikienda kuambia mama yangu daktari wa mitishamba, kwani how daft do you think she is?
Wewe sema tu ni mchawi hapa mrogi namba moja. Sasa unafikia tena hapo hapo lazima kuna lugha yani inafaa utumie.
Hey, dada amedida uhusiano, yani anasema kwamba hii
Udada ajui Tina. Hakuna watu nakulanga vizuri Tina kama hao bibi za waganga.
Kama waganga wamenona
Kwa wiki haizi kosa kuku kama 3 4 umeitishwa.
nyeusi, nyeupe na nyekundu.
Mkitoka pale bibi anatengeneza.
Kondoo inaletwa, mbuzi analetwa.
Asipoteze hiyo chance by the way Tina. Bora yeye uganga asikubali kufanyiwa yeye kwake.
Chai.
Fanyia watu wateja huko, lakini ukishamaliza kazi yako kwa nyumba we ni bwana. Tina ni waganga wapi wanakunywa? Pata mganga amepata customer wawili siku moja.
Mimi sijui. Okay, sijui. Okay. Ukweli wa mambo ni kwamba mimi hakuna mganga najuana na yeye Munai. Sijuani na mganga.
Mimi kuna huyo mganga kutoka Mombasa huyo 444. Na ni Mluya. Rafiki yangu sana. Eh?
Ushaniambia kuhusu mganga.
Anapiganga makali, yes by the way.
Aitwa Nyesho Baraza manani?
Yeah, pale tu amejenga tu mganga kutoka Mombasa. Lakini akifungua mdomo.
Hakuna Mombasa inatoka hapo.
Nikupaya leo bwana.
Haki ya Mungu.
Eh?
We.
Na anakula vizuri Tina. Hata alisema kwanza customer wake wengi Tina ni akina mama. Akina dada ndio wateja wake hivi. Hao ndio watu rahisi kudanganya. Yes, bwana yako kwa hivi, bwana yako na nini nini nini, bwana yako leta hivi ya bwana yako, leta nini ya bwana yako. Na ukitaka kutoa pesa sasa ataambia bwana yako vile ulifanya. Huyu ni con man.
Mganga anageuka anakuwa extortionist tena.
Anakwambia nitaambia bwana yako.
Ulileta chupi yake hapa.
Na ukaleta pia ukamnyoa, ukaleta hizo nywele zake.
Oh my God.
Hapo sasa kwanza ndio utalipa double. Na nakupatia siku mbili kama hiyo pesa uleti.
Alafu unataka udai maoneyo na mtu kama huyu.
Ala?